Tusonge mbele mtazamaji, kaunti ni ya Nairobi, akituarifu Leonard Wamalwa kwa huku mswada wa fedha wa mwaka 2024 ukiendelea kuibua upinzani kutoka kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Sasa baraza la makanisa nchini NCCK limeweza itaka serikali kuweza kusikia lalama za Wakenya na kufanya marekebisho mwafaka kwa mswada huo.
Baraza hilo kwenye kikao na wanahabari kupitia viongozi wake wa eneo la Mashariki ya Chini wameitaka serikali na bunge la taifa kuzingatia vilio na maoni ya Wakenya na kufanya mabadiliko ya jumla ya mswada huo ili usiwakandamize Wakenya jinsi ulivyopendekezwa na hazina ya taifa.
Having closely monitored the spirited engagement of Kenyans on the Finance Bill 2024, we challenge both the executive and the parliament to listen to the people. Considering that this is not the first finance bill in Kenya, why is it the first one to attract such a high level of frustration and despair across the country? We call for a complete overhaul of the Finance Bill 2024 so that it inspires hope and empowers greater productivity and dignity of life for the people of Kenya. It is important for all the elected leaders to continually remember the warning of God in Isaiah chapter 10, verse 1 to 3, which says,
Viongozi hao walihoji kwamba ni dhahiri kuwa mswada huo utawakandamiza Wakenya jinsi ulivyo, ndipo wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati, ikibainika kuwa kila Mkenya kutoka maeneo yote ya nchi ataathirika na mswada huo.
Swala hili ambalo tunaona limetokea inaonyesha wazi kwamba taifa hili na hasa hawa vijana wetu, ili swala ya huu mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024 kuna vile inaonekana kwamba inafinyilia maisha ya Wakenya na hasa vijana wametoa kilio kwamba wamefinyiliwa sana, na kwa hivyo ndipo tumetoa wito kwamba viongozi wetu kutoka kiongozi mkuu ambaye ni rais wetu waweze kusikiza na waweze kuyashughulikia yale masuala ambao yanaibuliwa na Wakenya na hasa vijana kutokana na mswada huu. Imedhihirika wazi kwamba almost kwa kila jimbo katika taifa hili, iwe ni Mombasa, Nairobi, iwe ni Kericho, Eldoret, na sasa imeingia hata Lower Eastern. Inaonyesha kwamba hili ni swala ambalo limengusa kila mwananchi.
Kadhalika, baraza hilo limemtaka Rais William Ruto kutekeleza wajibu wake wa kikatiba kuwateua makamishna wa Tume Huru ya Uratibu wa Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC ili itekeleze wajibu wake wa kuendesha shughuli za uchaguzi mdogo katika wadi na maeneo mbalimbali ambayo yameachwa wazi, miongoni mwa majukumu mengine.
It is a major concern to all Kenyans that the persistent failure to appoint commissioners for the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, has put the nation at great risk and a breach of the Constitution. We urge His Excellency President William Ruto and the concerned stakeholders to hear the cry of the people of Kenya and facilitate appointment of the IEBC commissioners.
Usemi wa baraza hili unajiri siku mbili tu baada ya Wakenya haswa vijana kuandamana kote nchini mnamo siku ya Alhamisi wakipinga mswada huo wa fedha, huku wakitishia kuendelea na maandamano hayo juma lijalo, licha ya vijana wawili kuripotiwa kuuawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano hayo jijini Nairobi. Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.